Ni mkataba mpya kati ya serikali, bima ya taifa ya afya NHIF na wadau mbalimbali katika sekta ya afya ili kupunguza mzigo wa wagonjwa kwa gharama ya matibabu.
To implement the new benefits package, all NHIF and paneled healthcare providers will be issued with fresh contracts commencing on the 1st of July 2022, that is tomorrow, on a 2-year contracting cycle. Members will access services in more than 7,600 healthcare facilities across the country.
Mkataba huo unajumuisha kupatikana kwa huduma zaidi zikiwemo upatikanaji wa aina 7 za vipimo muhimu katika maabara ya vituo vya matibabu, uimarishaji wa uchunguzi wa ugonjwa wa saratani kama vile kupitia mifupa, uwezo wa upasuaji tofauti pamoja na uchunguzi wa maradhi ya moyo, uwezekano wa usafishaji wa damu katika zaidi ya vituo 50 vya matibabu, pamoja na uimarishaji wa huduma ya afya ya akili.
Also, the scope of the procedures in the surgical benefit package has been doubled from 292 to 549 procedures.
Watakaopendelea kutibiwa katika hospitali za binafsi watatarajiwa kuongeza fedha japo wana bima ya NHIF, lakini watakaotafuta huduma za matibabu katika vituo vya umma hawatagharamika chochote.
We would like to appeal to ensure that NHIF reimburses the hospital directly.
Hata hivyo, John Gikonyo, mwanzilishi wa jamii ya wanaougua ugonjwa wa figo, ametoa wito kwa serikali kushughulikia zaidi watu wanaougua ugonjwa wa figo kwani bado wanataabika.
We have a transplant, which NHIF pays half a million shillings for every transplant. But once someone gets a transplant, they need post-transplant medication, which is expensive, between 30,000 and 60,000 a month, and this is not covered. So a lot of patients have now found it more preferable to remain on dialysis, where there is no out-of-pocket expense for them, rather than go for a transplant, which they will be required to spend that amount of money every month.
Harriet Chimea, K24.